Karibu tena ndugu mtazamaji wa channel ya Hatuboy Media kwa taarifa zaidi. Ni kufahamisha tu kwamba kiongozi Humphrey Polepole, balozi wa zamani wa Tanzania nchini Cuba, ambaye ameweza kumtahadharisha Askofu Gwajima, mbunge wa Kawe, lakini pia na kiongozi ambaye amekuwa sambamba kabisa akiweza kusapotiana na harakati ya kutaka Rais Samia Suluhu Hassan aweze kukaa pia na chama pinzani waweze kuangalia ni namna gani ya kuweza kufanya kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Yani namaanisha kwamba issue ya no reform no election ambayo hivi sasa imekuwa ikisapotiwa na ikiendelea kupewa airtime na viongozi ambao ni Askofu Gwajima lakini pia na Humphrey Polepole, wakitaka taifa la Tanzania lisikubali kuingia kwenye uchaguzi bila ya kuingia kwenye maridhiano pia na kile kinachodaiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa tahadhari aliyoweza kuitoa kiongozi Humphrey Polepole kwa Askofu Gwajima ni kwamba kumekuwa na operation ya kutaka kuwaua na kutaka kuwateka viongozi hawa wawili. Kwa mujibu wa alichokizungumza Humphrey Polepole ni kwamba serikali ipo kwenye operation kubwa ya kutaka kuwateka na kutaka kuwamaliza, na tayari kwa yeye kiongozi Humphrey Polepole ameshafahamu kwamba hilo linawezekana, kwa sababu tayari wamekuwa wakienda sehemu mbalimbali na wakihisi katika sehemu ambazo amekuwa akikaa na ni makazi ya Humphrey Polepole. Kwa hiyo ni tahadhari iliyokwenda kwa Askofu Gwajima kwamba amemwambia kama rafiki yake na kama mtu ambaye anajua kwamba wapo kwenye jambo moja wanalolipinga. Kwa hiyo wajiandae na muda wote kinaweza kikatokea kitakachoweza kutokea, ni kwamba wawe tayari na lolote litakalokuja, lakini wapo mawindoni na wapo kwenye operation kubwa ya kuweza kutafutwa na serikali ya Tanzania. Tukutane kwenye upande wa comment.